Company. You have a lawyer, right?
Listen, I can't comment anymore because I'm not in charge here.
No, you are replying to me that you need a prime minister to come here to tell you what to do.
No, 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 no. I never said that.
What did you say?
I said we don't have any official writing from the documents.
If official writing is the law of this land, don't you know the law?
Yeah, we do know the law.
You know the law. Why don't you obey the law?
We are the law. Anyway, I'm not going to get in.
Mmepokea invoice lini? Hapa nyie New Forest mnanichezea?
Mheshimiwa, nafikiri ni default ya mtu.
Hiyo ni nani?
Sasa nataka kujua kwa nini hamjalipa. Eh?
Ndio mkuu.
Mkurugenzi.
Ndio mkuu.
Uko wapi? Tuko New Forest hapa.
Mmeshafika?
Tushafika hapa.
Yeah. Haki ya Mungu. Ngoja. Kwa sababu ndio.
Sasa hawa mabwana wanasema eti hawajalipa kwa sababu eti kuna mazungumzo ambayo yalikuwa bado yanaendelea kati yako wewe na kampuni.
Hamna, aliondoka pale tumekubaliana mpaka siku ya Ijumaa atalipa Ijumaa, yani almost tunaongea sasa ni wiki mbili.
Na hajalipa.
Na akasema atasaini mkataba fulani ambao tulikuwa tumekubaliana, tukaandaa ule mkataba, hakuusaini, akaondoka kimya, akawa hapokei simu.
Ndio. Kwa hiyo hata simu hapokei.
Hapokei, nilimpigia huyo Nyachia, nani anaitwa Hosea, tumeongea naye sana huyo mhasibu wao.
Hosea ni nani? Eh.
Nikampigia Mwarabu yule nani huyo Mahadi Somali huyo Mahadi mwenyewe akawa anamlalamikia kwamba hata sisi hatuelewi yani mlichozungumza na nini, wakati tulishakubaliana kwamba walipe ile ya kwanza, walipe service levy pamoja na hiyo milioni 100 kwa maana ya zile lori tani ngapi zilizoondoka hizo lori ya awamu mbili.
Ndio. Ndio. Na maana yake hawajalipa.
Hawajalipa mkuu mpaka tunavyoongea.
Sasa wanasema eti kwamba wewe umewaambia wasilipe, kuna mazungumzo mnaendelea kufanya. Mazungumzo gani?
Hakuna hapo anayejibu ni nani? Kwa sababu nimeongea nao hata asubuhi, mimi nimeongea na Nyachia hapo.
Halafu mnamsingizia kwamba mna mazungumzo naye. Mazungumzo gani mlionayo?
Alikuwa ni kati ya yeye na Lee Johnson. Yaani feedback tukawa tujapata mrejesho mzuri. Alikuwa akifanya mkurugenzi mtendaji ambaye Lee yeah.
Mkurugenzi gani? Nyinyi mmepata invoice. Kwa nini hamjalipa mpaka sasa hivi? Na huyu bwana anasema anataka kupata kutoka kwa federal government, the prime minister aje hapa amwambie watu kwamba serikali, na kwao hawachezei serikali. Isipokuwa wanatudharau. Wanaona sisi wa Tanzania ni mabwege. Wanaona hapa wao wanaweza kuzungumza na waziri mkuu peke yake, hawa wengine wote ni takataka. Sawa.